Naitwa Asu ya kwake Msango HD. Jana nimepiga story na jamaa ambao wanashinda nao pale gereji kwa Fredi, nikaona hao wengi wanasema Asu ndo mradi wa Msango ambao wanauelewa zaidi, au sio bana? Yo Msango, uko poa?
Yo, kama kawa.
Harakati au sio bana?
Gudi kabisa.
Mishe vipi bwana?
Da, gudi kabisa baba.
Wanao pale kijiweni. Ni pale ni kijiweni, ni ofisini
Da, fresh. Ah, vyote. Kijiwe na ofisi pia.
hivi eh?
Yeah.
Lakini si ina sheria zake pale. Na kuna ofisini kwa kuna daftari la kusaini asubuhi kabisa pale.
Pale ukifika saa 1 pale wewe rudi tu baba.
Ukifika?
Ukifika saa 1 kamili, yani saa 1 dakika 1, hiyo sio kazi. Wewe rudi tu kalale.
Kwa hiyo inabidi ufike saa ngapi sasa?
Saa 12 na dakika 50 na hivyo fresh. Saa 1 kamili mwisho manake.
Kwa nini mmechagua muda huu?
Ah, kila ofisi ina taratibu zake.
Kwa hiyo sio kijiwe manake ni ofisi sasa.
Ile ni ofisi.
Oh yeah?
Yeah.
Da, nilikutana na madogo fulani wanatoka mbali kichizi yani wanakuja kazini nikasema alikuwa yule mmoja mnamuita Bonge na kale kadogo kingine kadogo kadogo hivi.
Eh,
Wale familia moja ni?
hapana, hapana, hapana.
Ila wanatoka chimbo moja.
Yeah, ni majirani kabisa.
Ah, ibana noma kabisa yani.
Yeah.
Oh yeah. Ngoma ya mwisho kutoka ilikuwa nikupeleke kitu kama nini ile?
Uende, uende.
Uende.
Yeah.
Au sio eh?
Eh.
Ehe, tuanzie pale kwenye Uende. Toka imetoka mpaka leo mafanikio yake yakoje?
Da, mimi naona kama ni makubwa kwa sababu tumepiga vimeo vingi. Yeah.
Vimeo ukiwa unamaanisha nini? Vimeo kuna utasikia na kimeo hapa kumbe ana simu ya uwizi. Kwa hiyo wewe tufafanulie vizuri vimeo gani ambavyo mmepiga huko?
Tumefanya show nyingi.
Okay.
Yeah, tumefanya show nyingi kwa Uende ni ngoma moja ambayo imenifungulia kabisa.
Eti imesogea sogea.
Yeah. Imesogea sana tu.
Ukikaa na Jose ngoma yake pendwa ni Asu.
Asu. Yeah.
Au sio bana eh?
Mm.
Lakini kwenye Asu na Uende kwako ipi ambayo unaona mbona kama hii imenipeleka hii kama bado kidogo?
Huwezi kuamini yani Asu bado ipo nyuma. Bado ipo nyuma ya Uende.
Eti eh?
Ndio.
Oh yeah.
Yeah.
Jana kati nazungumza na washikaji kutoka pale ofisini kwenu pale, wakawa wanasema bana Msango video inabidi tumshike mkono huyu ndugu yetu, atuelewi huyu tipingi huko bana, sisi kama mazao hayajakubali hivi tungesema tuuze walau tumbless, lakini inabidi tupambane.
Yeah. Yeah.
Kwako ikoje?
Ah, hapana, hapana. Kusema labda kuna mtu atanishika mkono, labda ikitokea fresh, kwa sababu hatuwezi kukataa, lakini kitu kizuri wanasema kwamba kinajiuza. So kama mtu atakuwa amekielewa, aje tufanye video, lakini video ya huu wimbo huu, mbona kesho tu
Wimbo gani?
huu mpya.
Huu mpya.
Yeah.
Unataka kutuambia uko serious hii unashuti?
Kabisa.
Zile zingine ndo basi tena.
Kama Uende ile mwenyewe nakumbuka kama tushawahi piga story hizo kuwa yule director tulipoteana mazima, mimi nikaondoka nikapata safari ya kwenda Zambia huko, so tukapoteana, ndio maana sikushoot ile video.
Ya, na msimu kweli ulienda Zambia ulikaa kule mwanangu.
Ya, nikaa kweli, nikaa kweli.
Na mwanangu ungeotea ungeshuti hata kule. Nilienda bwana mimi mbele huko kufanya video mwanangu. Ulishindwa nini sasa kufuata madirector huko mshuti huko huko Msango?
Da, kule bwana, kule tulienda kikazi, ndio maana tulikuwa tuna muda wa kusema tunakaa tunaanza kujadili mambo ya muziki sijui nini. Hapana, kule tulienda ndio.
Ulikuwa Zambia. Ulifika sehemu gani? Sio kama uliishia, ulianza mpakani tu.
Kuna
Kaya kuseti huko mzee wangu.
baba, mimi nimefika boda ya Kongo na nimevuka kidogo Kongo.
Boda ya Kongo.
Yeah, yeah.
Oh yeah? Gari ambayo mlikuwa nayo ilikuwa na redio.
Ndio.
Wakati mnasikiliza redio za kule sasa, mlibahatika hata kusikia wimbo mmoja Bongo Flava?
Yeah. Hapana.
Hamna.
Labda mtaani kweli nilikuta ngoma zinaenda.
Mtaani watu wanapiga. Redio za kule hamna.
Yeah, watu wanapiga. Ya, redio za kule. Nilikuwa nasikiliza sana redio za kule lakini hapana sijabahatika.
Mtaani ulikuta wimbo gani labda ambao ulisikia?
Nakumbuka nilipita mtaa fulani, kuna sehemu inaitwa Kasumbalesa, nikakuta wanapiga ngoma za Zuchu. Nikapita sehemu inaitwa wapi? Bwawa la Samaki, nikakuta wanapiga ngoma za Rayvanny. Kwa nikakuta du, kumbe wenzetu wanaenda kama wao wameweza, sisi tuna nini?
Eti?
Lazima na sisi tufike huko.
Kwa hiyo kuna namna, ila kwenye redio tu ndo ukusikia.
Da, kwenye redio kweli sikusikia, labda nimebahatika kuyaona tu mabango yale roundabout mle. Ya, nakuta kuna tagi zipo mle za kina Mondi, za kina Vanessa Mdee, Wanatangaza biashara zao kule fresh.
Okay?
Yeah.
Eh bana, noma kabisa, haina noma. Una muda gani toka umekaa mpaka imekuja kutoka hii ngoma mpya?
Nimekaa kama miezi 5.
Miezi 5.
Miezi 5.
Basi hata sio muda mrefu sana, 5 tu.
Sio muda mrefu, ni kidogo tu. Kwa sababu ile nakumbuka ilitoka mwezi wa 8. Ilitoka mwezi wa 8 mwaka jana.
Sasa vijana kwa sasa Msango mbona kimya, ukimya wao walikuwa wanaona wapi bwana ngoma kumbe miezi 5 tu.
Ah, ise, huenda wana namna labda wanataka kila siku waone kitu kipya cha Msango, kwa sababu kwa safari hii kweli nashukuru Mwenyezi Mungu watu wamenipokea.
Back to back.
Ya, na wananifuatilia.
Kidogo naona aueni.
Ahueni.
Au sio eh?
Yeah.
Haina noma. Ile ngoma mpya inaitwa
Inaitwa KATOTO.
KATOTO.
Yeah.
Na jamaa Kisa Divina alikuwa na ngoma inaitwa KATOTO. Yeye akabadilisha mbele akaongeza Katotori. Au sio bana?
Yeah.
Hivi wewe na naye nani alianza?
Ah, nilianza mimi kwa sababu hiyo ngoma imefanyika muda mrefu sana. Imefanyika ni sawa tuna Uende. Nakumbuka tulipofanya Uende ndipo tukarekodi na KATOTO.
Hivi eh? Oh yeah?
Yeah.
Idea za KATOTO nyinyi zinawapata nini nyinyi na hivi vitoto toto vyenu?
Da, unajua nilipopata idea ya Uende nilikuwa namtimua mtu.
Ulikuwa unamfukuza mtu.
Unaona? Yeah, alikuwa na no so serious, yani ni idea tu.
Serious kabisa. Ah. Sasa.
Lakini sasa hii KATOTO maanake tumepata jimbo jipya, alafu sasa hii jimbo kama ina malingo hivi. Ya, kwa hiyo tukaamua kuita KATOTO. KATOTO kana mivimbo, yani kana mivimbo fulani hivi. Kitu kikaita unaona ah, mbona kama anatoa mpira nje huyo.
Ndo hapo KATOTO.
Eh.
Maana kadogodogo.
So kadogo dogo.
Eh.
So kadogo dogo ni maneno tu ya vijana mtaani kwa yani mdada mkubwa kabisa utasikia ah, kuna katoto kamepita hapa. So tukaona bora tuishi nayo hiyo.
Do.
Yeah.
Eh, na pale ofisini mlivyo vijana wengi. Inaweza kuwa ni story pia. Nilisema siku moja nikipata nafasi nitakuuliza kuhusiana na hili.
Yeah.
Mfano pale ofisini kwenu pale.
Yeah.
Gereji yenu ile ya pikipiki pale.
Ndio.
Gereji nyingi ambazo mimi nimetembea siona watoto wa kike mzee wangu, yaani ambao ni mafundi. Hivi ni kwa nini unadhani?
Hiyo hapo hiyo inatokea yani kuto kujiamini kwa dada zetu. Na kama mimi target zangu mimi, yani nishajiwekea kabisa akilini kuwa mimi nikifungua kijiwe changu cha kwanza
Sio ofisi tena.
vyote, kwa sababu ukiona gereji unakuwa na ofisi na kijiwe. Yeah.
Ah.
Yeah, ofisi ni ile sehemu unayouzia labda vifaa, afu kijiwe ni pale vijana wanaposhinda.
Eh.
Yeah, so
Lakini si wanafanya kazi maanake wako ofisini hapo bana. Hebu acheni kudharau ofisi bana nyie.
ni kweli kabisa sasa.
Oh yeah?
Yeah, nilipanga kabisa yani nikija kufungua mimi gereji yangu nitawapa kipaumbele sana watu wa kike, kwa sababu watu wa kike sijawahi kuona, sijawahi kusikiaga kwanza, kwa sababu kuna fundi pikipiki wa kike. Na sijawahi sikiaga kweli.
Mimi nimewahi kuona fundi magari wa kike na umeme pia wapo, ila kwenye masuala ya pikipiki huko sijawaona kabisa.
Magari ya. Ni kweli, ni kweli.
Nikasema da, siku moja nikipata nafasi nitakuuliza, au Fred hawataki, au unaweza kaona sio Fred, labda mke wake Fred ndo hataki, kwamba we baba wewe, tuishie hapa bana.
Hapana, mimi kama mimi hapa, hata kama saizi kuna mtoto wa kike labda ananisikiliza anapenda kufundi. Hata saizi mimi nampokea, tunamfundishia hata pale pale kwa Fred, safi tu.
Eti eh?
Yeah.
Kuna madogo ananiambia wewe ndo mwalimu. Kwani wewe ufundi pikipiki umeanza lini?
Da, saizi na miaka 5.
Ah, ushakuwa mzoefu miaka 5.
Na miaka 5 na ndio fundi mkongwe pale kwa Fred saizi Robert.
Achana na Mnengule.
Ah, Mnengu amenikuta baba.
Amekukuta?
Amenikuta yule.
Hamna.
Ah, kweli.
Mbona jana napiga story na Mnengule ananiambia Msango amekuja hapa, mimi ndo nimembatiza jina la Chikunde.
Hapana, hapana. Hilo jina la Chikunde mimi nilifika mimi naitwa Msango.
Eh.
Nikajitambulisha naitwa nani, nikamwambia mimi naitwa Msango. Msango? Msango wapi? Akasema si bwana Msango hapa tumjui. Sema utaitwa Chikunde, kuna blaza moja hivi alishatokaga yeye, ashajua kabisa, ashaondoka, ashaenda kufungua kijiwe chake huko. So ndo walionibatiza jina kisa Mnengule bwana.
Au ndo alikupatia jina la Chikunde?
Yeah, kwa sababu hilo ni jina ambalo kwanza najivunia nikiwa pale kazini, inanipa sana maisha. Yani kwa mfano kula na kula kupitia hilo jina.
La Chikunde.
Yeah, fresh.
Na jamaa wanajuaga tu fundi pikipiki hapa Chikunde.
Chikunde na nikinyi. Lakini sasa hizi za Chikunde nakuta napotea kuanzia yani walipoanza tu kuelewa mtaani, nakuta hata wateja wanapokuja Tunamuulizia Msango yuko wapi?
Eh. Eh. Okay.
Sio Chikunde tena. Yeah.
Chikunde imeanza kupotea.
Ah, imepotea hiyo.
Au sio bana?
Yeah.
Haina noma. Umetuhakikishia kwamba hii ngoma mpya itakuwa na video.
Yeah, ni kweli.
Tutegemee lini?
Ah, yani hapa nilikuwa nafanya mahusiano na director moja hivi. Na sidhani kama hata mwezi utaisha, hapana. Mwezi hauwezi kuisha.
Mnaweza mkatisha.
Yeah, tunatisha kabisa.
Oh yeah?
Yeah.
Haina noma. Mnafanyia hapa hapa Makambako.
Yeah, kuna location ambazo nimeziplan mimi kama mimi. Tunaweza tukashoot lakini sidhani kama itakuwa mjini.
Ah.
Yeah.
Ni hapa lakini sio tena mjini, unaweza mkatoka nje ya Makambako.
Yeah, ni kweli.
Umaskini mwingi sana kwenye video. Ama
Wewe tunapenda video za magari baba na majumba, lakini mimi sio.
Eti eh?
Yeah, mimi sijatokea huko.
Umaskini mwingi sana kwenye video, au sio?
Kweli kabisa.
Haina noma. Itambulishe ngoma, jana sisi tumeisikiliza fresh, itambulishe leo kwa mara nyingine watu waisikilize pia.
Oh yeah, go by the name Msango HD. Mwanenu kabisa hapa nimekuja na mradi wangu mpya kabisa. Huu hapa unaitwa KATOTO. Baada ya kunisupport sana kwenye Uende, tumekuja kwa hii hapa KATOTO. Naomba msupport, mnipokee. Mimi ni kijana wenu kabisa. Puda Boss.